E bwana, mambo vipi? Ningependa unikabidhi sikio lako na unisikilize kwa umakini sana mwanzo mwisho, kwa sababu ni very important. Kitu ambacho naenda kukizungumza ni kitu ambacho kwa wewe mjenzi, kwa wewe ambaye unafanya ujenzi, unatakiwa unisikilize kwa umakini sana. Na jambo lenyewe ni kwenye ujenzi kuna hatua ya kwanza kabisa ambayo ndio hiyo ambayo unaiona, hatua ya msingi. Hii ni strategy ya kwanza kabisa tunapokuwa tunaingia kwenye swala zima la ujenzi. Sasa hatua hii huwa ina changamoto, na changamoto kubwa kwenye hatua hii ni namna ambavyo pesa inatumika. Yaani kwenye msingi tofali tunalaza. Sasa tofali za kulaza mara nyingi huwa zinaingia nyingi sana, na watu ambao washajenga watakuwa wananielewa. Yaani ukivuka kwenye level hii tunaweza kusema kwenye level ya kupanga matofali umefaulu, yani umeshatusua, kwa maana tofali zinazofuata ni tofali za kusimama tu. Sasa matajiri wengi huwa wanajisahau kwenye hii level. Nilikuwa natoa ushauri, bosi, usikae mbali na mafundi, kwa sababu ndio msingi wa nyumba yako. Uimara wa nyumba yako inatokana na msingi wako. So kuna mambo mengi ambayo mafundi huwa wanayafanya na matajiri hawajui, kwenye swala la nondo, kwenye swala la simenti. Fundi anapokujengea nyumba yako mara nyingi huwa yeye anamaliza na anachukua chake anasepa. Sasa wewe unabaki na nyumba yako. Nyumba ni kitu ambacho cha kudumu, na kitu cha kudumu hakitakiwi kujengwa for temporary, inabidi ijengwe ili uweze kuishi kwa muda mrefu. Sasa basi, mistake ambayo mafundi wengi, mabosi wengi wanaifanya ni kuwaacha mafundi peke yao kwenye level hii. Hii ni level ambayo inatakiwa kama wewe uko bize, basi uwe na msimamizi ambaye ana uzoefu na ujenzi, atakuwa na roho ya imani na wewe, kwa sababu pia sometimes tunawaacha ndugu, jamaa, marafiki wanasimamia vitu vyetu, lakini pia roho hawana, wanashawishiwa na mafundi, wanaiba mifuko ya simenti, wanaiba nondo, alafu wanagawana ganji. Ni kitu ambacho kinawafelisha sana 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 wajenzi, kwa sababu mwisho wa siku fundi atasepa kama nilivyosema, anakuachia nyumba yako ikiwa na makreki, ikiwa na mara leo inakuwa na tafurani hii, kesho inakuwa na tafurani hii. Sasa ni jambo ambalo mimi ningependa niwasanue leo watu ambao mnatupa riski sisi mafundi. Msanuke katika hili, msiwe mnapenda sana kila kitu kuachia mafundi. Fundi sio ndugu yako. Fundi ni mtu ambaye unampa kazi. So hakikisha kwenye hatua hii uwe naye bega kwa bega, kwa sababu ni hatua muhimu sana kwenye swala zima la ujenzi. Ukifeli kwenye msingi, nyumba yako haiwezi kuwa salama kabisa. Mimi nakwambia, mimi nina experience na ujenzi, nafanya ujenzi, naelewa nyumba ni foundation, nyumba ni msingi. Na kwenye msingi hakikisha unaweka mahitaji yote ya kimsingi kama ambavyo jina lake lilivyo la msingi. Usifanye luxury, usiwe na ubahili kwenye msingi. Ujenzi fanya ubahili kote, lakini ukifika kwenye level ya msingi usilete ubahili. Fanya mambo ya kimsingi, fanya mambo ambayo yatafanya nyumba yako uweze kuishi na kuenjoy pasipo kuilipea mara kwa mara. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756, lakini pia tunauza ramani, tunafanya ujenzi, tunafanya mambo mengi kwenye masuala ya ujenzi, tunafanya decoration. So kama umevutiwa na sisi unaweza kututafuta kwa namba hizo, lakini pia WhatsApp namba ni hiyo hiyo. Mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini mwisho wa video hii ningependa usubscribe na ubonyeze alama ya kengele kama bado haujasubscribe. Mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.